Mambo vipi? Kama kawaida ni wakati mwingine tena tumekutana hapa. Kama kawaida niite Esco, na right now niko na bidada ambaye anafanya vitu vingi sana. Mungu amembariki vipaji, mrembo kwelikweli. Nikasema nimtafute, kuna mengi ya kuzungumza naye muweze kumfahamu. Kama unakumbuka, nilipiga story nyingi sana na DJ Jozi. Watu wengi walipenda story yake na tukafahamu ambayo ameyapitia. Ukiacha DJ Jozi, kuna wengi ambao wanafanya hizi kazi za DJ, lakini kwa asilimia kubwa utakuta wengi ni wanaume, wanawake ni wa kuhesabu, sio wengi sana, ni kina Senorita na wachache sana. Kwa hiyo huyu leo pia ni miongoni kati ya wale ambao wanafanya hii kazi na tutaongea naye mengi sana. DJ Jazzy, mambo shwari?
Safi. Shwari kabisa.
Umependeza sana, au sio?
Asante.
Na kabla yote, hongera pia kwa kazi ambayo unafanya.
Asante.
Okay. Mimi nakujua kama DJ Jazzy. Majina ambayo pengine kwenye kitambulisho tukienda pale tunakuta kumeandikwa kitu gani?
Naitwa Jaslyn Gerard.
Gerard.
Kwa hiyo DJ Jazz ni kifupi cha Jaslyn.
Okay.
Yeah, hakuna AKA, hakuna nini.
Okay, kwa hiyo unaona usipate tabu sana, utoe tu pale.
Kabisa.
Jaslyn ni jina gani? Ni la bibi nani? Lilikujaje hilo?
Hilo mama alishawahi kuniambia aligoogle. Kwa hiyo ni wale watu wa tamthilia zamani.
Okay.
Yeah.
Mama yuko wapi?
Yupo hapa hapa da. Yeah.
Yuko na mzee pia, si ndio?
Ndio wote wapo.
Baba na mama wao ni watu wapi kiasili?
Wapare.
Wedaru kwa wapi?
Same.
Same. Okay. Umezaliwa Same au wewe umekulia hapa Dar?
Nimezaliwa Moshi, KCMC.
Okay. Na taaluma ulipata wapi?
Dar es Salaam.
Dar, kwa maisha yote, ndio.
Yes, yes.
So tuseme kiufupi, kwa asilimia kubwa umekulia Dar, shule na vitu kama hivyo.
Yeah, nimekulia Dar. Nimekuja Dar, mimi tumehamia Dar es Salaam. Mimi nikiwa na miaka mitatu minne. Yeah.
Okay. Nataka nifahamu ni kwa namna gani pengine wazazi wako wanakubali pengine vitu kama vya sanaa, unajua, kwa sababu wewe tukiacha kwenye DJ tutakuja huko, ulipita katika masuala ya urembo, ulikuwa Miss Kigamboni 2018 2019. Nataka nijue wazazi wako ni wazazi wa aina gani, kwa sababu baadhi ya familia nyingine ni ngumu sana kumruhusu mtoto kufanya vitu kama hivyo.
Hapo kwenye ugumu hapo. Ugumu upo. Kwanza tuanze kwenye wepesi. Mamangu ni mtu ambaye ananisupport sana sana, yani sana. Ila mshua mwanzoni ilikuwa very hard kunisupport. Yani ilikuwa baba alikuwa na ile kitu tunaenda kwenye fashion show. Naenda kufanya, ananipeleka kabisa. Twende nikupeleke, ananipeleka. Alafu tunaondoka. Tukifika nyumbani ananiambia sio kwamba nilikuwa nataka ufanye. Mimi nimekupeleka tu uone then acha. Sasa ile ikaja ikanikuta siwezi kuacha. Ndo hapo tukaanza ugomvi.
Okay.
Yaani tulikuwa mimi na Mshua tulikuwa vitu viwili tofauti.
Mzee hataki kabisa kusikia hizo habari.
Kabisa, yani hataki kabisa kabisa, hataki.
Okay. Nataka nielewe nini kilikusukuma kupenda fashion? Ni kutoka moyoni au pengine ulimtazama rafiki yako, dada yako ambaye anafanya ukapenda?
Kwanza kwetu hakuna mtu anafanya fashion. Mimi ndo kila kitu, mimi ndo wa kwanza. Yani naambiwaga sijui ndo I don't know, chambo sijui. Hakuna mtu anafanya fashion. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa wa kwanza kwenda kwenye hivyo vitu. And then kitu ambacho kilinisukuma kwanza nao muonekano wa kuwa model, wa kuwa miss. Kwa hiyo nikaona kitu cha kwanza hicho ndo kitu kikubwa ninacho. And then nikaanza mwenyewe kujifunza kutembea, kujifunza yani hivyo, kwa sababu nilikuwa najua nitakutana na stage kubwa. Yeah.
Hiyo ilikuwa ni wakati gani na ulikuwa wapi, shule au wapi kipindi ndo unaanza kufanya hayo mazoezi?
Hapana, hiyo nilikuwa nishamaliza shule like form 6 huko nilikuwa nishamaliza kabisa.
Okay. So wakati unasoma akili ya kufanya fashion ilikuwepo?
Haikuwepo kusema ukweli. Kuna zile form 4, kuna walikuwa wanafanya fashion show shuleni. And I was like no.
Unaogopa.
Sio siogopi, ila sikuwa napenda kihivi. Yaani mimi nilikuwa napenda nione watu wakifanya, ila sio mimi.
Kwa wenzako walikuwa wakwambii mbona Jazz una muonekano unafanya, unaweza ukafanya hivi? Hazikujaga hizo?
Walikuwa wananiambia sana sana sana.
Na baadaye nikaja nikasema kwa nini sifanye? Kwa sababu nakumbuka nilivyokuwa chekechea, Happiness Magese alikuwa anakaa Magomeni. Kuna ile gari zamani, magari ya mamisi alikuwa anapambwaga, yani mpaka likipita unaliona kabisa gari ya misi. Yeah. Kwa hiyo nyumba yao ilikuwa shule yetu ya chekechea, alafu ndo nyumba yao. Kuna siku nilikuwa natoka shule, akanikuta pale nje namsubiri mama anipitie, akawa ananiongelesha. Baadaye ndo nikaja kukumbuka. Kwa hiyo hicho ni kitu kati ya stories zangu.
Wewe ni mdogo sana. Una miaka mingapi?
Na miaka ya kutosha kwa kusema kweli, na miaka ya kutosha.
Uchekechea kipindi hiko Magese ndio unajua sasa hivi una umri gani?
Na miaka ya kutosha.
Sawa. Kwa hiyo wakati tunasoma ilikuwa ni ngumu sana. Unaona noma kufanya. Nini kilikupa nguvu baada ya kumaliza kuingia katika urembo?
Kwanza kilichonipa nguvu ni baba kwanza alivyokuwa ananisupport. Then baadaye akaniambia sitaki ufanye hivyo vitu. Mimi tayari nilikuwa nishaanza kujijengea misingi huku chini. Kwa hiyo ilikuwa easy for me kuingia, alafu mshua ananiambia nikate. Kwa hiyo kitu ambacho kilinijengea, kwanza nilikuwa nasema lazima nifanye, hata kama nitagombana na mshua, ila najua kwamba si kitu kibaya au kitaleta story mbaya kwa familia yangu. Kwa hiyo nikakomaa. Yeah.
Baada ya kushiriki Miss Kigamboni, familia ilisemaje? Na mzee ambaye alikuwa sasa ndio hataki na ndio umeshiriki sasa, ilikuwaje?
Kwanza kabla ya kushiriki Miss Kigamboni, kuna kazi nilifanya ya tangazo la simu. Naweza kutaja? Okay, fine. Kuna tangazo nilifanya la mtandao fulani hivi. Billboard zangu zikawa kubwa, yani zile kubwa zinawekwa. Kuna siku mshua alishawahi kuikuta barabarani. Kuanzia siku hiyo ndo akawa anasema yes, yule mwanangu, yule mwanangu. Kwa hiyo nilipokuja nikataka kushiriki, akaniambia sawa, unaweza kujaribu.
Nilichogundua mpaka wazee waone. Unajua labda alihisi pengine bwana urembo ni uhuni. Kwa hiyo baada ya kuona yale mabango sasa ndio yakampa moyo. Baada ya kushiriki ikawaje kwa upande wake?
Baada ya kushiriki alikuwa ananisupport, najua bado nilikuwa nakaa nyumbani, sina kazi, kwa hiyo alikuwa kama vile nikimwomba hela ya kununua nguo za kuendea kambini, viatu, ni baba alikuwa anatoa. Yeah.
Inapendeza kuona wazazi wamekuwa na support kubwa sana. Familia nyingine ilikuwa ni kipengele. So nataka nijue ushindi ule kwako uliongeza kitu gani?
Kwanza uliniongezea ukaribu wa watu, alafu ukiwa ufanyi kitu unakuwa hauna attention na watu. Yaani hata ukiposti mtu anaona fulani tu kaposti. Lakini ukishakuwa sehemu ya kioo cha jamii unakuwa na ile full attention, hata kama ni half attention, lakini at least you get something. Yeah.
Okay. Nafasi ya urembo kwa sasa kwako ina nafasi gani kwenye maisha yako?
Nafasi ya urembo ina nafasi kubwa sana, kwa sababu kuna sehemu unaenda sio DJ kabisa. Yaani mtu anatambua kwamba zile city ni za mamisi na mimi naenda kama Miss Kigamboni. Kwa hiyo ina nafasi kubwa sana.
Kwa lile taji bado linakupa nguvu, si ndio?
Yes.
Okay. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, Jazz ana kurasa nyingi. Ukimwangalia ni modo, ni Miss huyu ana taji, lakini pia kwa upande wa burudani amekuwa anakiwasha sana kwa upande wa DJ. Kama nilivyosema, ma DJ wa kike ni wachache sana. Nataka nielewe hili, ilikuwaje sasa ikaja hiyo ya DJ? Ukiangalia historia za ma DJ wengi wameanza muda mrefu kupenda muziki nyumbani vile wanacheza, unajua kwako imekujaje hiyo eh?
Mimi kwanza mziki tulianza shule ile kasfeta sijui nini, piga piga ngoma, piga ngoma, naimba sana, makofi, yani kelele, vurugu.
Ndio nyinyi wale wanaoamsha amsha katika zile za kusifu na kuabudu.
Ushai kuingia dini sio yako kwa sababu iko tu na vibe, yani iko na moto.
Yeah, ndio mimi sasa. Mimi Msabato, lakini nikisikia kuna UKWATA na kiwasha.
Hiyo. Alafu kitu kingine, baba alikuwa alinunua vyombo akawa anakodisha kwenye maharusi, speaker, zile DJ kit, kwa na controller kidogo. Akawa kwa hiyo ikiwa kama weekend hivi vile vyombo haviendi mahali, ananiambia vitoe nje alafu viwashe, kwa sababu unajua usipokiwasha chombo kinaingia vumbi.
Start from there. Nikawa naanza kipolepole kujua, baadaye nikawa najifunza tutorials YouTube. Yeah.
Hiyo ni baada ya taji la umiss au kabla?
But before, yeah.
Kwa ulianza kuwa unajifunza wakati bado pia unafanya ni urembo, eh?
Yes, hata nilivyoingia Miss Kigamboni kwenye talent, nilipiga mziki.
Okay. Kwa wakati huo kwenye akili yako kipi kilikuwa kinapewa nafasi kubwa sana kati ya DJ na urembo?
Kwa wakati huo ilikuwa urembo. Yes. Kwa sababu DJ nilianza lakini nikawa napiga kanisani. Kwa haikuwa serious kivyo, ile ilikuwa serious kanisani. Then baadaye ndo nikaanza kuswitch sasa, nikaanza napiga harusi za watu siwajui, then party za house party za watu wengine, so I start from there.
Okay.
Yeah.
Ujasiri wa kuanza kupiga katika hizo harusi au kwenye party za watu kwa kuwa tumejifunza nyumbani ulikujaje? Kwa sababu unajua kupiga mziki kwa watu wengi mpaka watu wa enjoy sio rahisi. Hiyo confidence ulipata wapi?
Kwanza nilishajiambiaga mwenyewe sitokuja kukata tamaa kwa kitu nakipenda. Hiyo moja. Alafu mbili ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Alafu tatu, ukiachana na udj, mimi nilikuwa naimbaga kwaya. Kwa kuwa face watu hivi was normal, lakini ile kwenda pale mbele wale watu wote wajue nini nafanya ilikuwa ngumu kusema kweli.
Okay.
Lakini unaenda unazoea.
Okay.
Ila wakati naanza kulikuwa na DJ mwingine mkubwa alikuwa ananipa backup. Kwa kama niki sauti imefanya nini sijui imefanya nini, yeye anakuja haraka ana fix.
Okay.
Then baadaye nikawa simuhitaji tena, nikaanza kupiga mwenyewe.
Sawa. Kwa hiyo ukaanza kunapiga katika party za watu ndogo ndogo nini. Nataka nielewe kutokea hapo safari yako katika DJ ilikuwaje? Ulipita wapi? Nini kilifuata mpaka hapo ulipofika?
Mpaka hapa nilipofika, kwanza sio juhudi zangu mwenyewe, ni juhudi za watu wengine pia wameshiriki kunifikisha hapa. Na mtu anakusupport anapoona efforts zako. Efforts zinakujaje? Ukiwa una let's say ukiwa una update playlist zako, ukiwa unaongeza ujuzi kati ya vitu vyako ambavyo unavyofanya. Ndio hivyo nikwambia, kama nilikuwa napiga kwenye harusi ambazo za watu siwajui. Kwa hiyo ina maana napiga leo kwako, kesho kuna mtu alikuja kwenye harusi yako anasema nataka DJ kama yule yule. Kwa hiyo anaona vitu ambavyo vinaendelea.
Okay.
Yeah.
Kama unakumbuka kazi yako ya kwanza hipi ambayo ulifanya na ikakuongezea mtonyo, ukasema leo nipate hela nyingi sana na hii kazi nimeifanya vizuri. Kazi gani?
Kazi yangu ya kwanza nakumbuka nilipiga kwenye harusi. Na nilipiga kwenye harusi. Yes. Yes, ilikuwa kwenye harusi, lakini huwezi amini sikuchukua mimi hela. Kwa sababu alinitaka, kwa vitu si vya nyumbani, zile mashine nini. Nikamwambia baba, baba akaja akafunga vizuri, nikapiga, nilipomaliza nikachukua hela yangu, nikampelekea baba kama ilivyo.
Okay.
Nikamwambia hela hii hapa tumepiga, akasema vizuri sana. Tukakusanya vyombo tukarudi nyumbani. Sasa tumerudi nyumbani, baadaye ndo akili zinarudi like mimi si ndo nimefanya kazi. Sema huwezi kucomplain kwa sababu unakaa nyumbani.
Okay. Sawa. Nataka nielewe sasa nini uliwezaje pengine kuconnect kwa sababu kuingia katika system, kwa sababu ulianza kwenye maharusi nini, so kuja sasa kwenye kiwanda hiki cha burudani, watu kwanza kumjua DJ Jazz, kupata michongo nini, hiyo daraja hiyo ilikuwaje hiyo link?
Kwanza nilivyokuwa napiga huku, I mean Dar es Salaam, nikahamia Zanzibar kwa muda mfupi. Nimehamia Zanzibar, kuna kazi chache nimefanya Zanzibar, then kuna mahali huku tena wakanipigia simu, tunakuhitaji.
Wapi?
Club kubwa sana, Element.
Taja.
Nikarudi huku nikawa napiga Element. So start from Element ndo watu wakawa wananiona. So nikawa napiga Element, napata na vimeo vingine vya nje. Yeah.
Klabu ya kwanza kupiga ni ipi tukiacha Element?
Klabu ya kwanza kupiga ndio hivyo Element.
Ndio ya kwanza.
Yes.
Okay. Wakati unapata simu kwamba njoo kuna kazi Element pale, ilikuwa rahisi kiasi gani kuweza kukubali, kwa sababu hujawahi kupiga club, kwenda kukesha usiku?
No, nilikuwa napiga kama house party.
Okay.
Sema house party ni sijui nikwambie, ni tofauti na klabu, lakini vitu ni vile vile. Nyimbo ni Let's say kama ni nyimbo ni zile zile. Aliyenipigia simu kwanza alikuwa ni Wakazi. Wakazi ndo aliniunganishaga, then nao mabosi wakakubali kwa sababu kuna some videos walikuwa wanaona, then muonekano pia unaweza kuona mbeba mtu. Kwa hiyo sikuwa na sita kwa sababu Wakazi ni rafiki yangu sana na ni mtu ambaye namwamini.
Kwa hiyo kwa muda alikuwa anajua unafanya kitu gani.
Yes, kwa hiyo nikaja faster, nikarudi Dar.
Ulimwambia mzee, bwana baba, kuna kazi fulani ambayo inabidi nikafanye, na akasemaje?
Akasema tu kama kawaida, wewe fanya unachoweza kufanya, lakini kisilete kitu kibaya kwenye familia au kwako. Kwa sababu unaweza kitu kingine familia wakasema si bwana tu hatumnani, lakini wewe ukawa how it's not okay kwako.
Okay.
Yes.
So kwa wakati huo ilikuwa ikija michongo lazima mzee umshirikishe kwanza before kwenda kufanya, si ndio?
Yes, yes.
Ndio kama manager.
Ndio.
Mpaka sasa ama?
Hapana. Ila still ni meneja wangu wa kwanza kwa sababu namwambiaga vitu vingi sana. Naenda kufanya huku, naenda kupiga hivi, naenda yani yeah.
Okay. So malipo pale Element yalikuwaje?
Malipo yalikuwa mazuri, mazuri kwa sababu kama wakikwambia toka mahali fulani, njoo huku, ina maana kuna kitu kinakuwa.
Kufanya kazi ya DJ, kukesha kwenye maklab, mtoto wa kike ni sio rahisi sana watu kuweza kuelewa, unajua eh? Na ukiangalia kwenye tasnia hii ya DJ wanawake ni wa kuhesabu, hamko wengi. Kwako hii ulikuwa unaichukuliaje wewe? Kwa mimi jamani, kweli jamii itanionaje mimi?
Labda nikwambie kitu kimoja. Hard time inakuja na wewe jinsi unavyojiweka. Ndio watu wengine, lakini kama ukiwa serious na kazi yako, unamwambia bosi, mimi nimekuja hapa na masaa yangu machache napiga, then nikimaliza hela yangu yapo unaondoka. Yeah. Kwa hiyo hii inajenga, kuna heshima fulani inakuwepo hapo katikati.
Okay.
Sasa kuna, let's say, kama kuna ma DJ ambao wanashindwa kupata hiyo heshima. Sorry. Kama kuna shida unapata, inategemea na mazingira yako ya kazi jinsi ulivyojiwekea.
Okay. Usumbufu, unajua wewe ni mtoto wa kike, ni mrembo, mzuri, unapita unakwenda kufanya kazi sehemu kama zile, umeona kila mtu atakutaka nini. Hizo challenge zilivyokuwa zinakuja kwako zilikuwa zikuvunji moyo?
Hapana. Na challenge zipo. Challenge zipo kweli kwa sababu kila mtu anakuona pale juu like yule ni Jazz. Kwa kila mtu kuna wanaume wengine, kuna mtu anakuja anataka kudate na DJ na sio Jazz, kumbuka. Anataka kudate kwamba atasema girlfriend wangu ni DJ. Kwa hivyo vitu vipo, watu wanaosumbua wapo. Kwa hiyo kichwani, akili kichwani mwako.
Okay. Ilikuwa ni kazi ya kwanza pale ni sehemu maarufu. Kodi zako zilikuwaje? Yani mavazi kwamba leo sasa nakwenda kukiwasha, ulikuwa unavaaje? Hasa ukizingatia wewe pia ni mtu wa urembo.
Kusema kweli mimi kodi yangu huwezi kusema kwamba kila siku utanikuta nimevaa gauni, hapana, ni uongo. Au sketi, hapana. Kwa hiyo nilikuwa navaa vizuri, lakini unajua kabisa naenda Masaki.
Club.
Yes. Naenda Element.
Kwa hivyo tuvute picha, ulikuwa unavaaje? Jiongeze wenyewe.
Kabisa.
Okay, so baada ya kazi ya Element nafikiri watu wengi walikuwa nakuona hapo, nini kilifuata kwenye masuala ya michongo?
Baada ya mkataba wangu na Element kuisha, sikutaka kuongeza mkataba mwingine, kuna sababu fulani. Nikaanza kufanya kazi kwenye sehemu tofauti tofauti bila mkataba. Sikuwa nataka mkataba at that time. Kwa hiyo nikawa nafanya tu kwa kama let's say kama Ijumaa napiga mahali fulani, naenda napiga Ijumaa ijayo napiga mahali fulani, yeah. Still mpaka sasa hivi.
Wapi na wapi kama unakumbuka ulikuwa unapiga?
Nishapiga sehemu nyingi sana, nyingi.
Okay. Sawa. Na alikuwa napita pia kwenye page yako niliona unapiga EFM.
Napiga EFM lakini sina mkataba nao, ila kuna baadhi ya vipindi napiga nao.
Okay, mpaka leo.
Yes.
Aha. Kwa hiyo hauna sehemu ambapo pengine hapa na mkataba hata miaka 3 kwenye radio fulani. Aha.
Hapana, sina.
Hutaki kujifunga. Zinakuja unazikataa, hutaki kujifunga au vipi?
Kwenye amna, hazijaja bado. Let's say hazijaja.
Okay. Sawa.
Na pia kwenye bio pale ni DJ wa Frida Amani, right?
Yes.
Nataka nijue hii ilikujaje? Frida ilikuwaje akaona mfanyakazi na ukakubali vitu kama hivyo?
Kwanza mimi ndo nilikuwa shabiki wa Frida since day one, since ile BSS, yeah. From nowhere, yani nilikuwa tuna kwanza sijawahi kumiss BSS kwa sababu ya Frida.
Hata mimi.
Kwa hiyo nikawa nikiona zile posti zake zile mpige kura sijui nini, nazichukua naziposti. Simjui hanijui. Naziposti nawaambia watu na share. So Frida akawa anaona hiyo movement and akasema like okay, so tukaanza hapo mambo poa, then hivyo baadaye akaniambia wewe ni DJ naona una post post sijui nini, nikamwambia yes. Basi akasema like tunaweza kufanya kazi mahali pamoja kwa sababu mimi ni DJ na yeye ni msanii, kwao ni familia ni ile ile. Yeah.
Imekuwa ni rahisi kwa sababu kwanza unamkubali. Kwa hiyo hata kufanya kazi mko na vibe sana zaidi ya ndugu, si ndio?
Yes, yani sana.
Okay.
Ukiachana na kazi na vitu vingine tunaongea mambo mengine pia.
Okay. Mna muda gani katika kazi?
Kama miaka miwili hivi mitatu, somewhere there.
Okay. Ni mtu aina gani?
Frida ni mtu ambaye yuko cool sana sana, yani sana. Alafu ni mtu ambaye kama unahitaji kitu yeye hana, anaweza akakitafuta mahali pengine ili akupe. Yani ni mtu rafiki sana tuseme kweli. Yeah.
Sawa. Kingine ningependa kujua kitu kimoja. Unafikiri kwa nini katika hapa Tanzania hasa ukiangalia namba ya ma DJ wa kike ni wachache sana? Yaani wa kuhesabu. Shida iko wapi?
Kwanza sasa hivi wameongezeka.
Kiasi.
At least wameongezeka. Alafu kitu kingine umesema shida iko wapi? Mimi naona kama hawajiamini hivi. Kama hawajiamini, yeah.
Okay.
Kwa sababu unaojiamini unaendelea kwenda, kwa sababu ni kitu ambacho ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo mtu anapokuja kukuambia kwamba uko pale juu, sijui unapigia watu, unapigia walevi mziki, unapigia sijui kina nani, kuna maneno ambayo hutaki kuyasikiliza kama kitu chako umeamua kukifanya. Kwa hiyo hawajiamini, mtu anaweza akaja, umemwona labda wiki mbili, stage hii, stage ijayo unamwona anakwambia mimi nimeshachaga. Huko ni kuto kujiamini.
Okay.
Au ulikuja kujaribu kwamba naweza kufanya ukaotoka. Sasa hiyo inakuwa inaleta picha mbaya kwa ma-DJ wengine wa kike.
Okay.
Kwa sababu wanasema ma-DJ wa kike hawako serious. Kumbe kuna ambao wako serious na kuna ambao wamekuja kuchungulia kwamba wanaweza, afu narudi.
Mtu mwingine akiangalia labda DJ anapiga pale, anabadilisha nyimbo, anaweza kaona mbona kama anafanya kitu rahisi sana. Ugumu wa hii kazi uko wapi?
Ugumu upo. Kwanza mimi nimesomea iTeach. Kuna chuo kinaitwa iTeach Academy. Kipo chini ya DJ PQ. Yes. Nimesomea. Na sio kwamba nimesomea nilikuwa sijui. Kumbuka hapo nilikuwa ninajua nimeanza kupiga kanisani, lakini nikaenda kusomea kuna vitu vichache vya kuadd, alafu cheti. Unajua ukiwa na cheti kina yes. Ugumu unakuja, kila kazi ina ugumu wake. Kwenye kumatch beat kuna jinsi ya kubalance number, yani BPM. Huwezi tu ukatoa huku ukaweka huku ukatoa huku. Ndio ile nyie mnaosikiliza mnasema DJ mbona haeleweki, mbona na kelele, katoka Bolingo kaenda sijui songi songi. Yani ni vitu ambavyo kwa kuna jinsi ya kubalance vile vitu. Unaweza ukaona DJ yuko busy anavizungusha vile vidudu, kumbe na balance sauti ya hii nje na nyimbo ambayo inakuja.
Nataka ili swali pia unijibu vizuri. Kulikuwa na lawama hapa katikati, lawama kubwa sana kwamba ukienda kwenye maklabu haya ma DJ wanapiga ngoma tu za Nigeria, ngoma za South Africa, lakini Bongo Flava yani ni ya kuhesabu, yani hizo usisikie kabisa. Wewe ni DJ umepiga katika hizo club, shida nini? Mziki wetu mnakuwa mnaweka pembeni.
Mwanzoni nilikwambia ukibebwa na wewe jibebe. Kama Tanzania tuna mziki mbaya, mi siwezi kupoteza kazi yangu kisa mziki wako mbaya. Na mi hata kuna rafiki zangu wasanii huwaga nawaambiaga, mziki wako mbaya siupigi, mimi nitaonekana Naonekana yani playlist yangu mbovu. Kwa hiyo inabidi turekebishe miziki yetu, sijui turekebishaje. Kama Nigeria wanafanya vizuri, labda tuangalie hata Nigeria wanafanyaje, turekebishe. Kwa hiyo kama club inapiga sana mziki wa nje, ina maana Tanzania hamna mziki.
Lakini wasanii wanachema ngoma, ina maana kweli magoma yote yanatoka ya wasanii ya kila siku, hakuna hata ngoma ambayo mkapiga kwa club jamani?
Hivyo hujiulizi kwa nini mziki like sawa, ngoma zinatoka, ngoma ina hit one week imekufa. Ni nini hicho sasa?
Kwa hiyo inabidi uboreshe.
Wanatakiwa wajue labda hawa nchi nyingine nini wanafanya, la sivyo tutapeana lawama kila siku.
Okay.
Yes.
Kwenye list yako wewe ni ngoma zipi za Bongo Flava ambazo unaziaminia hizi kweli zimetengenezwa na waga unazipigaga sana? Sitaki kuamini kama hakuna wewe. Sitaki kuamini kama hakuna.
Zipo nyingi kusema kweli, zipo nyingi. Sasa nikianza kutaja hapo utaanza ku
Hata chache tu. Kwa mfano, unasema kwa mfano kama ngoma fulani, umeona ile ngoma ilivyotengenezwa ni ngoma kali. Yaani unaweza ukatumia wachache kama mfano kwa wengine.
labda moja tuseme ile ya Una Mimi Mars na Young Lunya, ya naikubali sana ile nyimbo.
Na ile unaipenda au ni kali? Sijakawa una mahaba nayo tu pengine.
No, yani naipenda na ni kali. Alafu kuna ile nyimbo nyingine ya yeah.
Elekezo na magoma elekezo.
Sasa si mimi ndo nataja kwangu au? Kuna yeah, tuishie tu hapo, mimi naona
Umesema kuna Una ya Mario,
unaanza kunipambanisha.
kuna Mario na Mimimas na Lunya, si ndio? Nyingine.
Kuna Henes ya Louis.
Ile ngoma mashine.
Henes nzuri. Umeona Louis kwanza anavyoimba. Louis ana toni fulani hakuna mtu anayo. Simsifii Louis kwamba namjua, no. Simjui Louis. Lakini ni msanii ambaye unajua kabisa huyu anaenda mahali. Na kuna nyimbo za Mario, ukiachana na haya mapiano haya, kuna zile za, kuna za Mbosso, Zuchu. Yeah.
Okay.
Kuna ile section mwanzoni kabisa DJ hawezi kuanza na nyimbo za mpya mpya. Lazima kuna zile back to back, alafu baadaye trust me una enjoy back to back kuliko mziki wa sasa hivi. Yes, yani huo ndo ukweli. Yaani hapo ndo ujue kwamba kule sasa hivi tunafanya biashara na sio mziki ambao mtu kwamba utaishi labda wanangu watakuja kusikiliza. Hamna.
Yeah, kweli. Mimi kuna siku niliingia club. Ilikuwa kuna ni event pale. By the way, mimi si ni club mara nyingi. Waga kama kuna kazi nitaenda. Lakini sio kwenda kula bata kukaa hivi, waga siendagi. Ilikuwa ni kazi. Nilikaa pale masaa 4. Sijasikia ngoma ya bongo hii hata moja. Ni ngoma za mbele tu. Nikasema aisee, hata Tilei Dai yakoni.
Inategemea pia na selection ya DJ.
Yeah.
Yeah.
Lakini kingine pia hata wale wateja wanakuwa pia wana request ngoma fulani, wanazitaka wao wenyewe. Kwa hiyo pia DJ anaangalia ile hadhira ya watu nataka nini.
Na sehemu pia inajieleza, yani huwezi kuwa unapiga mchiriku, Masaki, sijui nini, labda utapiga tu mara chache lakini sio muda wote ndio iwe playlist ndefu. No. Unaangalia pia na sehemu. Lakini kuna mimi naona inategemea tu na DJ. Mbona Bongo Flava inaingia, unapiga tu.
Ushaipiga singeli katika manio list yako?
Shapiga singeli Element.
Vipi mwamko wa watu ulikuwaje?
Of course singeli ni kitu kizuri, asikwambie mtu. Singeli ni muziki mzuri. Tena sasa hivi sana sana sasa hivi.
Yeah, hizi za kisasa hizi.
Noma sana.
Okay.
Yeah.
Kwa wasanii wa singeli nani unamkubali pengine kazi zake?
Meja. Kuna huyu mwingine Dole Migo, anaitwa nani? Yeah. Tuacheni ni yao tu kwa sasa.
Okay. Yeah, of course, na kitu kizuri ni kwamba singeli ni mziki ambao unapatikana Tanzania pekee. Yaani ni mziki wetu. Kwa hiyo inabidi ma DJ huu mziki muupeleke sehemu, si ndio?
Na mimi napiga sana singeli. Yaani mimi napiga singeli mpaka kuna muda mtu anaweza akakuona labda yule kakaa Masaki Masaki kakaa nini, ile nikianza kupiga singeli utakuwa surprised.
Okay. Safi. Kwa ma DJ ambao wamekutangulia, ambao umekuta katika game, nani ambaye pengine unamtazama sana, unapenda kazi yake na pengine umekuwa ukimwangalia sana?
Zero.
Zero. Okay. Kwa nini?
Zero Diomi.
Ni watu ambao wako tofauti. Kwanza tukianza na Zero. Ni mtu wa tofauti sana sana. Mimi sina ukaribu na Zero. Wala sio useme mshikaji wangu sijui ni nani ile bro. Basi. Lakini Zero ni mtu wa tofauti sana sana. Yes. Zero, Diomi, PQ, kuna DJ Park, yeah, kuna wakina Vasley walianza zamani, kuna D Flavor, kuna kina Lona, yani yeah.
Okay. Unapoona pengine unapiga mziki alafu watu kama vile hawakuelewi, wako unafanyaje ili kuweza kuamsha vibes za watu?
Kwanza mimi huwaga kama nyimbo, nipige nyimbo tatu, nishajua wale watu wale wanapenda nyimbo gani. Yes. Na nawahi kuama kwa sababu DJ ni watu. Kwa hiyo ukiwaangalia wale watu kama wamepoa, ina maana hiyo ni kazi yako. Kwa nini wamepoa? Yes, kwa hiyo lazima uwe unaangalia wale, sio una mashine muda wote uko busy na laptop sijui mashine, no. Kwa hiyo inatakiwa uwe unaangalia wale watu. Ukishapiga nyimbo tatu au nne ukiona bado wamepoa, hama.
Okay.
Piga kitu kingine, lazima watainuka.
Okay.
Yes.
Kwenye kila kazi lazima kuna ile kwamba da, leo nimezingua. Hata mimi mwenyewe pia kuna wakati unafanya interview, ile bwana, ile interview ya juzi ile, si ilikuwaje? Kwa upande wako wewe ishakutokea umeenda kufanya kazi sehemu afu ukapiga mziki watu kama vile ukawaboa sana yani. Ishakutokeaga hiyo? Ukasema nimezingua.
Hapana. Kwanza kuna muda inatokea unajua kabisa hapa nimepoyanga, nimekosea, nimezingua. Lakini ukishuka unaona kila mtu akwambia, ah, umeua. Jini, ila wewe mwenyewe unaona kabisa kuna mahali nimekosea. Kwa hiyo kusema kwamba nimezingua kabisa mpaka mtu kaja kuniambia leo umezingua, hapana.
Sawa, Mastori na DJ Jazz, umesikia safari yake alivyoanza, ameanzia katika urembo, kafanya poa, lakini mwisho wa siku tunaona sasa hivi anafanya vizuri katika DJ, lakini pia ndio official DJ wa rapper huyu bidada Frida Amani, wakiwa wanafanya kazi sasa hivi. Kwa hiyo urembo umeshafunikwa na DJ bila shaka.
Umefunikwa kidogo ila sio sana, kwa sababu still mimi nimepiga Miss Tanzania.
Sasa nishakumbuka, unajua nilikwambiaje? Nilikwambia kwamba kuna sehemu nilikuona unapiga.
Oh.
Lakini sasa kama nimesahau ni tukio gani?
Ni mimi.
Miss Tanzania pale ukumbi wa Mwalimu Nyerere pale, bila shaka nilikuona na nilimuona kikiwasha. So nisha kumshuhudia sasa akifanya kazi.
Asante. Ilikuwaje labda nikuulize?
Ilikuwa poa sana kwa kweli. Ya tulienjoy na niliona pia mbwembwe pale nini mnagusagusa. Hivi inakuwaje ile kwa unapiga afu unagusagusa unaachia hivi? Ndio nini zile?
Sasa ile tunakuwa tuna seti mziki ambao unakuja, yani kupishana ule mziki ambao nyewe mnausikia na sisi tunaosikia kwenye headphone. Yeah, kwa hiyo tuna balance sauti.
Mtu labda ana tukio lake anataka DJ Jazz uende ukapige kazi kwenye tukio lake. Utaratibu ukoje? Kama kuna gharama, kuna nini? Yani nataka nielewe hiyo ikoje kwa upande wako.
Gharama zipo. Kwanza waangalie labda Instagram yangu. Mimi najibu DM sana. Sidhani hata kama kuna DJ anajibu DM kama mimi. Mimi najibu DM sana. Ukinicheki pale, ukini DM, tutaongea vizuri kuhusu bei, kuhusu usafiri, kuhusu kama kuna watu wengine ana kila kitu. Yaani wewe unaweza ukaenda tu na external. Yaani ana mpaka laptop, ana mashine, ana speaker. Kuna mwingine hana kitu chochote. Kwa bei zinakuwa ni tofauti. Yeah.
Okay. Na kwa mfano mtu labda yuko hata Kenya huko, Uganda, wapi, inawezekana pia kusafiri.
Inawezekana. As long as I got money. Yes.
Okay. Na huko Instagram wanakupataje sasa? Maana lazima wajue username yako.
Instagram naitwa DJ Jazz _official. DJ Jazz ni DJJAZY underscore ni kile kimstari cha chini, then official. Basi.
Okay. Na kwa wadada ambao pengine wanatamani kujifunza labda kupitia wewe, washauri nini, hiyo nafasi ipo?
Nafasi ipo. Ipo. Na DM nyingi sana za wadada ambao wanasoma bado kuhusu DJing. Kuna wengine wanataka kuanza DJ, kuna wengine wanasemaga mimi niwafundishe. Kusema kweli Mimi oh, fine kuwafundisha. Kuna wengine wana, yani unamwambia tu mtu labda muda wa kufundisha mimi sina, ila nitakachokifanya nikiwa napiga mahali, njoo kaa pembeni yangu, vile utakavyoniangalia lazima upate kitu pale wakati napiga. Yeah. Kwa hiyo sio kitu cha kwanza sio kitu cha wanaume sana useme kwamba DJ ni wanaume, japokuwa leo imenitokea kitu. Kuna mtu leo nimetoka hivi nje akaniona nimevaa, kuna jeans nimevaa, nyuma nimeiandika DJ Jazz. Akaniambia, mimi nilijua DJ Jazz ni boyfriend wako, kumbe ni wewe. I was like, kwa nini? Kwa hiyo inasemekana kwamba ma DJ wengi ni wanaume. Hakuna kitu kama hicho. Tunaweza kufanya, tunaweza kufight, tunaweza kuwa na sisi kwenye level ambayo yuko zero Diomi hivyo yani. Yeah.
Okay. Mfano pia si Senorita anafanya vizuri. Na ni mdada.
Sana. Yes.
Yeah. Okay. Umegusia issue ya boyfriend wako. Nataka nikuulize. Yupo, si ndio?
Yupo, yes.
Yupo. Kwa upande wake yeye analichukuliaje hili kuona mpenzi wake ni DJ anakwenda wapi huko nini? Anaipokeaje hiyo?
Ni mtu anayesupport tu. Yes.
Hana shida.
Hana shida kabisa.
Maana kuna wengine ya ni ngumu sana.
Ingekuwa hali ngumu sasa tungekuwa tusha kila mtu.
Wengine ni ngumu kumruhusu mpenzi wake kufanya labda hizo DJ nini, unajua.
Inategemea ameona nini. Kama vitu havimshawishi mtagombana, lakini kama unaenda unapiga mzigo, unafanya kazi, unarudi nyumbani, au muda mwingine anakupitia labda mnarudi wote nyumbani, au yani yeah, inategemea. Hata kwa wazazi, wakiona kitu kibaya lazima wakukataze, wakiona kitu kinaleta faida wanakiacha kina flow.
Okay.
Yeah.
Kuna star yote mkubwa alikuja huko DM kwa malengo tofauti ambayo pengine kutegemea?
Wapo.
Ah, kumbe wapo.
Yeah, wapo.
Na mara ya mwisho lini? Maana najua kama ni wapo basi ni kila siku au baada ya hivyo. Mara ya mwisho lini ulimuona star mkubwa amekuja pale kwa kucheki kwa malengo tofauti ambayo wewe hukutegemea?
Leo asubuhi.
Leo hii.
Ndio.
Star mkubwa kabisa. Amesemaje?
Sasa mimi nitasema amesemaje tena?
Okay, naomba nimuone, siwezi kumtaja. Hebu nichungulie kama itawezekana.
Tukimaliza interview nitakuonyesha.
Ah. Kwa huwezi taja hata ambao wa nyuma labda ambao walikuwa nani?
Nitakuonyesha.
Kutaja huwezi.
Na hapana, kutaja siwezi kusema kweli.
Ndio. Okay. Waga wanapokuja hivyo wewe kwako unachukuliaje? Umeona pengine labda mtu lisi labda amekuja kwa ajili ya kazi lakini mwisho wa siku anakuja na nia tofauti. Waga unazichukuliaje hizo?
Ni kawaida ukiachana na kazi na UDJ na yeye kuwa ni msanii, pia yeye ni binadamu na mimi pia ni binadamu. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Alafu kwenye kutongoza kuna kukataliwa na kuna kukubaliwa, alafu kuna ile kukaa tu kimya, yani umjibu mtu DM zake. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida.
Yeah.
Yes.
Na kuna wengine wanakuambia usijali utakuwa mkubwa sana nini. Muona utakupeleka ni tenda viral nini. Hizo zinakujaga pia.
Nyingi sana.
Kwamba anakuja anataka kukukuza.
Nyingi sana. Alafu hicho ndo kitu ambacho kwangu mimi mtu anakosea sana akiniambia hivyo. Yaani ukiniambia hivyo nakukata.
Yeah.
Yeah. Kwa sababu mimi najua kufight mwenyewe. Kama nitahitaji msaada wangu, kuna watu wa kuomba msaada. Na sio uje kwa gia kuniambia mimi kwamba utanifanya niwe mkubwa, utanifanya nijulikane. Hapana. Yaani ukishaniambia hivyo nakukata.
Kwa nilivyokuona upendi pengine kudate na mtu ambaye labda ana jina kubwa sana. Ni kweli?
Yes.
Kwa sababu gani?
Basi tunahisi hata watu ambao yani ambaye niishakuwa naye na huyo ambaye hawapendi sana. It's just low key, fine one.
Okay.
Yeah.
Kwa kama wewe ni ndugu yangu star na malengo na ubibie, sahau kabisa, kwa sababu na of course kuna wengi ambao kila mtu anakuambia mimi sipendi kuwa na mtu ambaye ana jina kubwa, ana sababu zake. Napenda kuwa na mtu ambaye ni wa kawaida kabisa. Kwa hiyo nakuelewa. So tunamaliza hivyo, labda cha mwisho kwa Watanzania na mashabiki zako, ungependa kushare nao muda huu kupitia SNS, tunawaambia nini?
Kwanza kwa ma DJ wa kike, Sasa hivi wajue soko ni kubwa kuhusu ma DJ wa kike. Kwa kama wako huko wanajifunza labda wajifunze very hard. Soko ni kubwa na soko linawasubiri nyie. Sisi tutaenda, tutakuja kuwa malejendi, nyie mtakuja ambao mnajifunza sasa hivi, kwa wafanye tu kwa bidii. Yes.
Neno kutoka kwa DJ Jazz kwenda kwa mabinti wote ambao pengine wanatamani kuwa kama yeye. Na binafsi nimefurahi sana kupiga story na wewe, napenda kazi yako na nikutakie kazi njema.
Asante.
Au sio?
Yep.
Asante kwa kuwa na sisi, niite Esco, baki na sisi kwa wakati mwingine.